Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, na matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. E bwana, leo nimekuletea listi ya warembo 11 ambao hawa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mzee mzima Diamond nyakati tofauti tofauti. Mzee mzima Diamond alikuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Naweza kusema hawa walikuwa ni wapenzi wa mzee mzima Diamond toka anaanza mziki mpaka kwa sasa alipofikia. Basi leo utawafahamu warembo hao 11. Listi ni ndefu sana, huenda wakafika wengi zaidi, lakini kwa hawa 11 ambao nimekuletea hawa, inaonekana kabisa wengi wanafahamu hii story, na ndio maana nimekuletea hii story kuhusiana na warembo hawa 11 ambao waliweza kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini pia wengine waliweza kufanikiwa kuzaa na nguli huyu wa Bongo Flava. Kwa hivyo kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kwa kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia kama bado hujaweza kusubscribe hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo nikometisha kinoma noma. Bwana, listi ni ndefu sana. Listi hii bana ya watu 11 nitakusomea, lakini pia nitaweza kukuambia stori zao za hawa warembo ambao wameweza kuteka hisia za watu wengi, lakini pia Diamond alikiri kuwapenda kwa dhati kabisa. Tunaanza na mrembo wa kwanza ambaye huyu anaitwa Hawa. Hawa Wanitarejea. Wengi wanafahamu kwa jina hilo kwa sababu Hawa aliwahi kuwa katika mahusiano na Diamond kipindi cha nyuma. Toka Diamond anaanza mziki, ana haso, anatafuta njia ya kutokea, basi Hawa alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi na walikuwa wanaishi pamoja. Hawa aliwahi kufunguka kipindi cha nyuma kwamba Diamond alikuwa ni mpenzi wake na walikuwa wanapendana sana, lakini walikuja kuachana baadaye baada ya Diamond kuwa anaanza kuwa star na kukubalika na watu walio wengi. Basi hapo ndipo mahusiano yao yalianza kuingia dosari na vitu kama hizo. Lakini anasema kwamba walikuwa na mahusiano mazuri sana kipindi hicho, walikuwa wanapendana, lakini pia walifikia hatua ya kuachia ngoma ambayo inaitwa Nitarejea, ngoma ambayo inamuonyesha Diamond anatoka kijijini na kuelekea mjini. Ngoma hiyo ndiyo ambayo ilimpa umaarufu mkubwa sana mzee mzima Diamond na kuweza kufahamika na watu wengi zaidi kipindi hicho akiwa na mahusiano na Hawa Wanitarejea. Kwa hivyo ni jinsi gani ambavyo Hawa aliplay part yake kipindi hicho kwa kuweza kuachia ngoma na mzee mzima Diamond, ngoma ambayo inaitwa Nitarejea, ngoma ambayo Diamond alimshirikisha Hawa. Ni ngoma ambayo ilipenya sana na kukubalika na watu wengi sana kipindi hicho, na many wengi wanafahamu hilo ambalo lilitokea kipindi cha nyuma. Kwa hivyo tuliona kwamba Hawa aliweza kufunguka kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond, lakini mwisho wa siku aliweza kuachana na vitu kama hizo. Haikuishia hapo, Diamond akawa na mahusiano na watu wengine zaidi. Mtu wa pili akiwa ni Pen. Huyu ni mrembo ambaye Diamond alikiri kwamba alimpenda sana, lakini pia alidiriki kumnunulia gari baada ya mrembo huyo kusema kwamba na mimba ya mzee mzima Diamond, na ni kweli alikuwa na mimba ya mzee mzima Diamond, lakini mwisho wa siku alidiriki kuitoa mimba hiyo hapo, kitu ambacho Diamond aliwahi kuimba katika ngoma yake mmoja ambayo inaitwa Sikomi. Wengi wanaifahamu hiyo ngoma iliyoimbwa na mzee mzima Diamond. Lakini pia mrembo wa tatu huyu ni Wema Sepetu. Tanzanian sweetheart. Wema Sepetu bana alikuwa na mahusiano mazuri sana na mzee mzima Diamond, na hilo linafahamika. Wengi wanafahamu kwamba Wema Sepetu alikuwa amedumu kwa muda mrefu na mzee mzima Diamond, lakini pia Wema Sepetu alipelekwa kutambulishwa kwa mzee Abdul, lakini pia hata kwa mama Dangote. Wote walimfahamu Wema Sepetu kama mrembo na mke wa mzee mzima Diamond mtarajiwa. Lakini mwisho wa siku pia haikuweza kufanikiwa kama jinsi ambavyo wao waliweza kupanga, maana kwamba Diamond aliweza kufunguka na kusema kwamba Wema Sepetu walipendana sana, lakini mwisho wa siku aliona kwamba kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo kwa upande wake anaviona kabisa hivi havifai wala havifai kuvumiliwa. Kwa hivyo huyu ni mrembo wa tatu. Lakini pia mrembo wa nne ni Tunda. Tunda naye walikuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini hakuweza kudumu kwa muda mrefu sana. Tunakumbuka kipindi kile nyimbo iliyoachiwa na mzee mzima Diamond akiwa na Rayvanny iliyoitwa Salome. Ngoma ile alishirikishwa Rayvanny, lakini pia tuliona jinsi gani ambavyo ngoma ile ilienda viral sana kwa sababu walikuwepo ndani video kwenu wengi sana. Alikuwemo Hamisa Mobetto, lakini pia hata Tunda alikuwepo. Hapo ndipo skendo za mapenzi kati ya Diamond pamoja na Tunda liliweza kuzaliwa, na hapo tuliona baadhi ya clip mbalimbali pamoja na picha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mrembo mwingine ambaye huyu ni watano, huyu anaitwa Wolper. Wolper naye anasemekana kwamba alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mzee mzima Diamond kabla ya kuwa na Harmonize. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, alikuwa na mahusiano na Harmonize kipindi cha nyuma. Huyu ni mrembo wa tano kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Lakini pia mrembo mwingine ambaye anaitwa Uwoya. Huyu bana, watu wengi waliweza kufunguka vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii, japokuwa haikuweza kupatikana picha hata moja ikiwaonyesha kwamba wana mahusiano, japokuwa kulionekana picha moja ya zamani sana. Watu wengi wakasema kwamba hawa walikuwa na mahusiano, na wengi waliweza kuamini hilo kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana jinsi ambavyo walikuwa wanaishi na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Mrembo wa saba ambaye huyu hata Diamond aliwahi kuzungumza kwamba aliwahi kumuumiza mrembo huyu, kitu ambacho kwa upande wake alikijutia na anakijutia leo mpaka kesho, kwa sababu anasema kwamba mrembo huyu ambaye ni Jokate alimpenda sana, lakini pia hata Jokate alimpenda sana, kitu ambacho Diamond aliona kwamba kwa sababu anapendwa sana basi ana haki ya kufanya chochote kile. Alimuumiza sana mrembo huyu, kitu ambacho hata Diamond alisema kwamba huyu ni mrembo ambaye alimuumiza na mwisho wa siku akajuta katika maisha yake kumpoteza mrembo kama huyu Jokate. Kwa hivyo ni kitu ambacho Diamond aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma. Lakini pia mrembo mwingine ambaye huyu ni wa nane anaitwa Najma. Huyu ni mrembo ambaye ni mpenzi wa Baraka Da Prince ambaye tunamfahamu kwa muda mrefu sana. Wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu, lakini kabla ya hapo aliwahi kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Huyu anakuwa mrembo wa nane kati ya wale warembo 11 ambao niliahidi kukuambia siku ya leo na kukupa stori zao kuhusiana na warembo haya. Sasa huyu mrembo wa nane hakuweza kudumu katika mahusiano na mzee mzima Diamond, waliweza kuachana, hawakuweza kudumu hata kidogo. Sasa tuko kwa hawa wengine ambao wao waliweza kuzaa na mzee mzima Diamond, waliweza kupata bahati kubwa sana kuzaa na nguli huyu wa Bongo Flava. Wa kwanza anaitwa Hamisa. Huyu ni mrembo wa tisa katika listi yetu. Huyu bana aliweza kuzaa na Diamond Platnumz. Huyu mrembo baada ya kuweza kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond kwa muda mrefu, basi aliweza kuzaa naye kumzawadia mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Dylan. Wengi tunamfahamu mtoto huyu ambaye kwa sasa yuko na mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Lakini pia mrembo wa 10 huyu anaitwa Tanasha. Bwana huyu anaitwa Tanasha ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini huyu aliweza pia kupendwa na mzee mzima Diamond, ambapo Diamond alisema kwamba huyu anamuoa. Aliweza kufunguka mengi sana kipindi hicho ambapo alikuwa katika mahusiano mazuri sana na Tanasha, lakini mwisho wa siku uliweza kuachana baada ya kuona kwamba Tanasha hana mwelekeo mzuri kwa upande wake, kwamba kuna kitu ambacho amekipenda kwa mzee mzima Diamond Platnumz, wala sio kwamba alimpenda Diamond. Mrembo ambaye ameshikilia namba 11, tukigeuza hivi anakuwa ni mrembo wa kwanza kupendwa na mzee mzima Diamond. Yani tukianzia moja kwenda juu, tukianzia 11 kwenda juu, tunakuwa na mrembo wa kwanza ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hivyo Zari katika listi yetu ni mrembo wa 11 kuweza kuwa na mzee mzima Diamond ambaye ndiye mpaka sasa wako pamoja kama jinsi ambavyo tunafahamu. Mrembo huyu ndiye ambaye kwa sasa anazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii, lakini pia ndiye ambaye alipata nafasi kubwa sana ya kuwa na mzee mzima Diamond na kuweza kumzalia watoto wawili kati ya baby mamas wa mzee mzima Diamond. Huyu ni mrembo wa tatu kuweza kuzaa na mzee mzima Diamond, lakini pia katika kuzaa na mzee mzima Diamond, huyu ni mrembo wa kwanza kuweza kuzaa na Diamond. Kwa hivyo aliweza kumpa nafasi kubwa sana Diamond ya kuitwa baba kwa kumzalia watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo huyu ni mrembo wa 11 katika listi yetu hii, lakini pia ndiye ambaye alizaa watoto wengi na mzee mzima Diamond. Ndio maana nikasema kwamba katika listi yetu hii ya watu 11, Zari ni wa 11, lakini tukigeuza tukianzia kwa Zari, basi atakuwa ni mrembo wa kwanza kupendwa na mzee mzima Diamond, lakini pia ndo mrembo wa kwanza kuzaa na mzee mzima Diamond kama jinsi ambavyo tunafahamu.
Wengi wamekuwa wakizungumza kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na hii ni listi yetu ya siku ya leo ya watu 11 ambao waliweza kuzaa na mzee mzima Diamond. Diamond, watu hawa waliweza kutoa historia zao na kusema kwamba kila mmoja alikuwa anampenda kweli kweli. Na hapo ndipo tunapata ukweli kuhusu kitu mapenzi. Unaweza kumpenda mtu sana tena sana kupita maelezo, lakini mwisho wa siku mkaachana na ukampenda mwingine zaidi ya yule ya kwanza jinsi ambavyo unampenda. Kwa hivyo kwa sasa mtu ambaye yuko na mzee mzima Diamond ni Zari the Boss Lady, ndiye ambaye kwa sasa tunaona unazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii. Wanaposti picha mbalimbali, wako pamoja na watoto wao. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia, lakini pia ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakitamani kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo list yetu hii na watu 11, Zari akiwa ni wa 11. Lakini pia wewe unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, uniambie kwamba ni mtu gani ambaye nimemsahau katika listi hii ya watu 11 ambao nimekutajia siku ya leo, lakini pia ambao nimekupa stori zao kiufupi.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.